Wanaume wanalala na watoto wetu vijana, watoto wadogo.
Mwanaume anamolest mtoto.
Eh.
I have a question. Huyu jamaa kuna picha za watoto over three.
Watoto anapelekanga wapi?
Ngoja. I'm talking.
Acha aongee.
Over 300. Hizo picha za watoto. I'm not your relative. Unafanya nini na hizo picha?
So, I think kuna watu wanatutizama hapa zaidi ya 1000.
Wakiwa uchi.
Wengine hata wanafanya hivi.
Wangapi? Nataka nieleze.
Ehe.
Nataka mnisikize.
Thank you.
Mimi ndio chairman, ninakupea nafasi unaongea.
Guys, muuaji wa watoto ameweza kukamatwa baada ya kumolest mtoto kijana, ladies and gentlemen. Wakati huyo mubakaji na muuaji, ladies and gentlemen, alikamatwa, akaambiwa afungue simu yake, ladies and gentlemen. Imagine simu yake imepatikana na watoto wadogo wadogo, watoto 300, ladies and gentlemen, watoto 300, na sio watoto wake, watoto wenye na ambao amekuwa akishika anawafanyia maovu na labda anawaua. Ladies and gentlemen, nataka tusikie vile Geoffrey Mosiria aliweza kukabiliana na familia yenye iliweza kumolestiwa mtoto, ladies and gentlemen, wakielezea pamoja na majirani wenye waliweza kukamata huyo muuaji, mubakaji, kidnapper wa watoto, ladies and gentlemen. Na Geoffrey Mosiria anawaomba, kama wewe ni mkaazi wa hizo maeneo na ulipotezanga mtoto wako na hadi wa leo hajawahi kupatikana, unaombwa uende kwa police station ya Kayole, uende uonyeshwe picha zenye ziko kwa simu ya huyo muuaji. Huenda ikawa mtoto wako ni miongoni mwa wale watoto 300 wenye wako kwa simu ya huyo mtu. Unaona? So ukiona mtoto wako kwa hiyo simu, huyo mtu atakuambia mahali mtoto wako ako. Kama uanga anawamolest alafu anawaua, ama kama huwa anawachukua anawatoa viungo vya mwili akiuza, atawaambia mahali alizika corpse za watoto wenyu. So ladies and gentlemen, ni mbaya, ni mbaya. Kenya sasa hivi ni mbaya. Tangu Kenya wakubalishe nyama za binadamu ama viungo za binadamu kuuzwangwa ng'ambo, my friend, wacha nikuambie, mimi nilijua Kenya tumeingia in a deeper shit. Kwa hivyo kama wewe mzazi, my friend, watoto wako unawaachilianga wanarandaranda ovyo ovyo, wacha nikuambie, kidnappers ni wengi, kidnappers ni wengi. You have to be very careful. You have to be very careful. So ladies and gentlemen, hata mnapoona Geoffrey Mosiria, my friend, Geoffrey Mosiria sijui analalanga saa ngapi. Huyu mwanaume mkimwangalia macho ni nyekundu, macho ni nyekundu, inakaa tu damu, akijaribu kusaidia Wakenya. Huyu jamaa amewacha time yake, anafaa kuwa sasa hivi analala na bibi yake, lakini imagine ametoka kule, ametoka, imagine all the way mpaka Kayole usiku wa manane. Just imagine ati anaenda kusaidia. Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi kama Jackson ninaambia Geoffrey Mosiria, Mungu akubariki, may God continue to bless you. Na siku moja, siku moja tunataka kukuona ukiwa kiongozi, kwa sababu you are such a leader. What you are doing, si viongozi wote wanaweza fanya. Viongozi, watu wenye wako na pesa, wacha nikuambie, hawawezi wakatoka kwa manyumba zao wawache pesa ati wanaenda kusaidia maskini. Sijaona na sijawahi ona. You are the only person mwenye ninaona, my friend, unatumia mpaka pesa zako kusaidia watu wenye wanga wanakuita. Umeokoa watoto wengi sana, lakini serikali sijui ni kwa nini haitaki kukusaidia kusolve hizi cases. Imagine my friend, mnakumbuka yule mzee mwenye na ambaye alikamatwa, yule mzee Muislamu, mzee Mkongo mwenye ako na ugonjwa kila mahali kwa mwili. Imagine mzee, my friend, aliendanga Ethiopia. Imagine akachukuanga mtoto wa miaka 9 akamleta Nairobi na fake documents. Imagine akamtengenezea certificate of birth fake, akaita mtoto mtoto wake, kumbe ni bibi yake. Anaishi na mtoto kwa nyumba, watu wakidhani ni mtoto wake, kumbe ni bibi yake. Akabaka huyo mtoto for 3 good years. Geoffrey Mosiria alikuwa anaitwa kuokoa huyo mtoto. After 3 years mtoto akiwa na mimba. Just imagine, mwanaume my friend ni watchman, anatoka kazini my friend, anakuja kwa nyumba. Imagine anabaka huyo mtoto, anabaka huyo mtoto, anabaka huyo mtoto akiwa na mimba, ati sijui kuna baridi, sijui kuna nyesha. Sasa anawacha kazi, imagine anakuja kubaka huyo mtoto. So Geoffrey Mosiria alishikanga huyo mtu. Baada ya kumshika tena, tumekuwa tukiona huyo mtu tena ameshatoka, ako free huku nje. Imagine mubakaji wa watoto, imagine unawachiliwa. Hey, ati in the name of dini, ati dini inakubali kuua watoto. Oh my God guys, sijui tunaelekea wapi, sijui tunaelekea wapi. Na anacheka cheka, imagine anacheka cheka. Anyway guys, mimi kama Jackson sina mengi, wacha tu tusikilize hii story ya Mosiria kutoka Kayole, jinsi vile wauaji na kidnappers wanaua watoto wa watu na pia wanawabaka nyuma. Imagine. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go. Let's go.
Huyu mama tunafanya kazi na yeye. Tumetoka job, tumepata kitu fulani endelea. Nikamwambia hey, venye mtoto fulani ametanjwa wako pia ako hapo juu ni best yake. Tukaenda police station, it was on Monday. Tukaenda police station. Huyu jamaa akashikwa.
Mwenye alikuwa na hiyo picha.
Are we together? Huyu mama venye tuliscroll picha jamaa huyu jamaa Jamaa alipata picha ya mtoto wake ndio the first.
Simu ya huyo. Mwenye amepotea.
Siku mwenye amepotea. Mwenye amepotea alikuwa 17 years.
Mwenye amemolestiwa.
Huyu jamaa kuna picha za watoto over 3.
Anapeleka wapi?
I'm talking. Over 300. Hizo picha za watoto. I'm not your relative. Unafanya nini na hizo picha?
Alikuwa jirani yangu mtu.
Na ako ndani sasa hivi vile tunazungumza.
Mimi ndo nilimuarrest.
Sawa.
Wakati wa kuchukua simu ndo tulipata picha za watoto 300.
Very bad.
Watoto 300.
300.
315.
Anafanya nini ya picha za watoto?
Nyamaza, nyamaza ongee. Nyamaza mamu. Nyamaza mamu. Iko hivi.
Na kwa hiyo 315 kuna watoto wa secondary ambao wanakunyishwa pombe wako naked pande ya juu.
Fungua roho kabisa.
Wengine wametoa mpaka chuchu. Wako na hizo picha. Hakuna roho.
Mvulana.
Watoto wetu wavulana.
Ni wavulana.
Arrest. That was a public arrest. Mtoto ambao si wangu na tuna uhusiano, hapo kwa nyumba yangu ametoa shati lakini na amepewa tumbler.
Unafanya picha naye
Is that molestation ama what's that?
Huyu mtu ambaye ameshikwa amepelekwa Kayole Police Station On Monday.
Monday, on Monday. It was on Monday.
Simu yake imejaa picha za watoto wa watu zaidi ya 300.
Thank you. Thank you.
Tunaomba mzazi ambaye unaishi Nairobi, kama umempoteza mtoto wako, kesho asubuhi amkia Kayole Police Station, enda pale, hiyo simu ya huyo mwanaume wafungue, uangalie kama picha ya mtoto wako iko. Ukipata iko, ripoti pia wewe, achukuliwa asema alipeleka wapi mtoto wako.
Si ndio?
Unaweza pata huyo jamaa kwa sababu ana molest watoto, anaenda anapiga picha, ana molest, anaenda ananyonga, anatupa. Ama kuna cult zingine wanachukua watoto wanaenda kutoa kidney wanauza.
Thank you.
Nasikia?
Thank you, sir.
So kuna watu wako biashara ya kuua watoto wa watu, lakini
Akiajiriwa tunamuua.
Hapana, inafaa hata unatutembelea mara mingi huku. Tunaumia Mosiria.
Mbona mnaumia?
Pande ya watoto vijana saa hii. Wanaume wanalala na watoto wetu vijana, watoto wadogo.
Mwanaume anamolest mtoto.
Juzi tumekuwa police station. Hakuna sheria inachukuliwa, mtu mwenye alikuwa amelala na huyo mtoto ametoka.
Anatembea.
Anatembea saa hii.
So watoto wanadhulumiwa na no action is taken.
Kabisa, watoto vijana. Mwanaume kwa mwanaume ajeita kuuma. Mimi niko na mtoto kijana. Inanipea stress, inaniuma.
So mtu anamuiba na huyo mwenye alimolestiwa ako wapi?
Hatujui pali yako saa hii.
Na mtoto aliumia, alipelekwa hospitali?
Tukufuatilia zaidi hapo juu aliachiliwa na akaenda.
Mfuatilie mtoto kama alipelekwa hospitali, mchukue P3. Namba yangu nitawaachia contact person wangu, mtanifikia haraka. Tukuje tuhakikishe huyu mtu ameshikwa amepelekwa kotini. Kwa sababu Ah.
Ameshashika.
Hiyo pia.
Huyu ako station.
Ameshikwa juu ya nini?
Ya hiyo mambo ya molestation.
Molestation. Kama ako station, fuatilia, achukuliwe hatua, waende hospitali, wahakikishe kwamba hospitali wamepata ripoti ya P3, kila kitu imejazwa, kwa sababu akishikwa pale nyinyi hamjafuatilia, na pia mfuate na children's officer wa area, mtoto aende ajaziwe form, afanyiwe examination kwamba amedhulumiwa. Kisha hiyo yote ikifanywa, huyo mwenye amefanya hicho kitendo ataenda kotini, atafungwa. Lakini bila hiyo report, boss, bila hiyo ripoti askari hawezi process kesi. Sasa
Lakini mimi nataka uende hiyo station.
Ni station gani?
Ipo
Eh?
Police station.
Majina ya huyo mtoto?
Ya watoto.
Ya mwenye amedhulumiwa.
Watoto. Sambu.
Huyo ndiye ameshikwa.
Huyo ndo alikuwa
Ah.
Na ni jirani yangu, alikuwa jirani yangu mtu.
Na ako ndani sasa hivi vile tunazungumza.
Mimi ndo nilimwarrest.
Sawa. Ta exchange na wewe namba.
I have a question. Baba, huyu mama ni rafiki yangu. Kuna hiyo story tunafuatilia saa hii. Huyu mama alipata picha ya mtoto wake kwa simu ya mtu fulani.
Huyo.
Anapiga kwanza. I'm talking.
Acha ongee.
Mimi ndo naongea.
Nyamazeni. Aongee.
Naongea, baba.
Huyo ndiye anaongea.
Mimi ndo naongea, nafungua roho.
Eh.
I'm a parent.
Huyo ndiye ako na microphone sasa. Huyo ndio nimepatia microphone. Na mimi ndio chairman.
Baba, huyu mama tunafanya kazi na yeye. Tumetoka job, tumepata kitu fulani endelea, nikamwambia hey, venye mtoto fulani ametanjwa wako pia ako hapo juu ni best yake. Tukaenda police station, it was on Monday. Tukaenda police station, huyu jamaa akashikwa.
Mwenye alikuwa na hiyo picha.
Are we together? Huyu mama venye tuliscroll picha jamaa huyu jamaa picha Jamaa alipata picha ya mtoto wake ndio the first.
Simu ya huyo. Mwenye amepotea.
Siku mwenye amepotea.
Huyo mwenye
Mwenye amepotea alikuwa 17 years.
Mwenye amemolestiwa.
Ngoja nimalize. Huyo pia alikuwa.
Mimi najua hiyo.
Acha tueleze alafu ataongea.
Swali yetu ni moja. Huyu jamaa ako na picha za watoto over 300.
Anapeleka
Nyamazeni, nyamazeni.
I'm talking.
Acha ongee.
Over 300. Hizo picha za watoto. I'm not your relative. Unafanya nini na hizo picha?
So, I think kuna watu wanatutizama hapa zaidi ya 1000.
Wengine hata wanafanya hivi.
Nataka nieleze. Nataka mnisikize.
Thank you.
Mimi ndio chairman, ninakupea nafasi unaongea. Watu ambao wanatutizama hapa. Kuna mwanaume ameshikwa ambaye anamolest.
Na sisi Tumpeleka Monday.
Nisikize. Ngoja nyamaza mamu. Nyamaza mamu. Iko hivi. Kuna mtu ameshikwa. Huyu mtu ambaye ameshikwa amepelekwa Kayole Police Station On Monday.
Monday, on Monday. It was on Monday.
Simu yake imejaa picha za watoto wa watu zaidi ya 300.
Thank you. Thank you.
Tunaomba mzazi ambaye unaishi Nairobi, kama umempoteza mtoto wako, kesho asubuhi amkia Kayole Police Station, enda pale, hiyo simu ya huyo mwanaume wafungue, uangalie kama picha ya mtoto wako iko. Ukipata iko, ripoti pia wewe, achukuliwa asema alipeleka wapi mtoto wako.
Si ndio?
Unaweza pata huyo jamaa kwa sababu ana molest watoto, anaenda anapiga picha, ana molest, anaenda ananyonga, anatupa. Ama kuna cult zingine wanachukua watoto wanaenda kutoa kidney wanauza.
Thank you.
Nasikia?
Thank you, sir.
So kuna watu wako biashara ya kuua watoto wa watu, lakini Ah,
Akiajiriwa tunamuua.
Hapana.
Sikiza mama, sikiza, sikiza. Mtu ako kwa station, wacha vile nimewaeleza, tusilete kwamba tunachukua sheria kwa mikono yetu, lakini akitoka nje sasa nipigie, pigia Geoffrey Mosiria. Ndio maana mnaambiwanga ikiwa ni serious unapigia nani? Geoffrey Mosiria. Na ndio maana niko hapa. Sawa.
Mmoja alipotea.
Walikuwa watatu. Akapotea.
Mmoja akapotea.
We've seen the character of this person. Lakini hakuwa na vile tunaweza pin at once. Sasa wakati alipotea mtoto tukidemand that son before hiyo, kwa hiyo three boys, mmoja alikuwa amekaa naye from 4 to around 7 night, na they are not related.
One of them.
So wakati tuna demand huyo mtoto akaleta vuguvugu.
Ni uchungu sana.
At the time hiyo vuguvugu tukamwambia tupe simu.
Hiyo ni uchungu sana.
Wakati wa kuchukua simu
Uchungu.
Very bad.
ndo tulipata picha za watoto 300.
Watoto 300.
300.
315.
Anafanyia picha za watoto.
Nyamaza, nyamaza, ongee.
315. Na kwa hiyo 315 kuna watoto wa secondary ambao wanakunyishwa pombe naked pande ya juu.
Fungua roho kabisa.
Wengine wametoa mpaka chuchu.
Fungua roho.
Wako na hizo picha.
Hakuna
Wavulana.
Ni watoto wetu wavulana.
Ni wavulana.
So tukamarrest. That was a public arrest. Na still bado parents wake wana reside hapo. Na hiyo nyumba kuna one of the victims, kuna mali wanapeleka mahali panaitwa Karagita.
Karagita Mihango.
Karagita. Huko Mihango.
Kama kuna dance. Hizo dance tukademand waende hiyo Karagita. Hatujui kama sasa afisa walienda. But one of the nini victims ako hapa tu karibu kwa nyumba saa hii, hata tunaweza mpata. Alikuwa amempeleka huko mara ya kwanza, mara ya pili alikuwa anataka kumolest in what design, alimpatia mtoto wa shule ambaye ako grade 10 pombe. Wakati alimpa pombe akataka kumbaka.
Kumbaka.
Lakini mtoto akakimbia.
Imagine grade 10.
Unfortunately, by bad luck alikuwa wakati ameshikwa alikuwa ndani mtoto amejakuja nyumbani akiwa mgonjwa. Mtoto wakati wamesimama na OCS hivyo wanahojiwa, alichoka, aliadmit. Sasa huyu mtu chances pengine anaweza patiwa kuna bail ama vile kutaenda, tumtaki within the community na utusaidie kutoka hapo, kwa sababu lazima processiwa akae ndani jili. Hata mimi kidogo nikuwe victim jili alikuwa ametry kulure my kids. So
So anakula watoto wa watu, yaani anawamolest.
Sasa ngoja ngoja nimalize.
Na ni vijana.
Sasa mimi nataka utufafanulie mtoto, nyamazeni, mtoto ambao si wangu na tuna uhusiano akuwe kwa nyumba yangu, ametoa shati lakini na amepewa tumbler.
Unafanya picha naye
Is that molestation ama what's that?
Kitu ya kwanza hiyo ni child abuse. Ana abuse huyo mtoto.
Thank you.
Anampatia mihadarati, alafu mtoto akilewa anamrape, alafu mtoto akilia maybe ana complain, hao ndio wale wananyonga, wanakatakata, wanaweka kwa gunia, wanaenda wanatupa kwa nini.
Thank you, sir. Na anaweza kumrape, amsacrifice.
So, Na pia wengine kulingana na ile information napata na watu kwamba kuna watu wanachukua watoto wanapeleka nchi za jirani kuenda kuuza huko, wanatolewa parts za mwili.
Thank
So unapata mtu akona shida ya kidney, mtoto wake anaibwa, anaenda kufanya nini?
My friend, kwanza ikipata picha mtongo hapo.
So ile nawaomba ni hii, ombi langu ndio hili,
Nyamaza, nyamaza.
Nyamaze.
ombi langu ndio hili, kama wananchi msinyamanze watu wakiumia.
Hatutanyamaza. Na ndio maana nilienda huko mpaka Citizen.
Maafisa wa polisi kazi yao ni kuhakikisha kwamba mkiripoti victim anachukuliwa hatua. Na pia wewe kama mzazi mwenye mtoto wako amedhulumiwa, hakikisha umempeleka wapi? Hospitali. Uko na ripoti ya hospitali na P3, ndio iwe ni kazi rahisi ya mtu kupelekwa wapi? Kotini.
Kotini.
Lakini ukifanya tu kwamba umefikisha polisi, sasa wewe umeachia hapo, wale watamwachilia sababu hawana nini?
Hawana evidence.
Evidence ya ku process.
Hii police station hii police station tunafaa kuangalia.
Hebu wacha huyo aongee kitu alafu ni wa release niyefanya kazi.
Issue zenye tuna raise sahi zimeanza kukuja sahi sahi hivi, yani hivi maju Kumaanisha huyu mtu anafanya hii kitendo
Ni majuzi.
Amezoea.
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 Alafu hivyo vile unasema kama ni kidney anauza, kumaanisha ameziuza mingi.
Na anajifanya
Kama ako na picha za watoto wa watu, kuna wengine nataka unisikize.
Anafanya nini hizo picha?
Kuna wengine wanauza watoto, wanaiba watoto wanauza.
Bas, ndio nakwambia.
Ndio nawaambia hivi, what we do is this, ndugu zangu, si already victim wako ndani na mimi pia nimewasaidia kupass message. Actually people watching here,
Tunasikia fununu ameachiliwa.
nataka unisikie.
Acha nikwambie, hata
Kama ameachiliwa, unapigia Geoffrey Mosiria na ndio huyo hapa nimewapea namba.
Sasa shida ni gani?
Eh.
Wewe jua.
Shida ni gani? Si huyo aongee kwanza alafu.
Mimi nasemaje? Huyo mtu hii si ati ni kazi ameanza juzi ama jana ama Kitu amezoea.
Amezoea.
Sasa hii ikawa tuseme ameuza ako na pesa. Na hii station yetu hapa tukipeleka watu ni pesa tu na mtu anaachiliwa.
Ako na pesa.
Hivyo
So ile kitu tunasema ni hii.
Station yetu hata huyo mtu alishukua
So ile kitu inafanya ni hii. Ndugu zangu, fanya hivi, fanya hivi.
Tunakaba huku Pesa.
Wenye kwa huku watu wa pikipiki, lakini washughulike na watoto.
Si ndio hiyo sasa?
Hiyo ni kitu iko. Umeshika muda?
Pesa yani pesa tu.
Iko ni money, power.
Sasa si pesa, sasa kila mtu
So fanyeni hivi. Fanyeni hivi.
Kama una kichele wewe ni mwewe.
So fanyeni hivi. Oye. Situpange forum. Nimewaambia namba Bishop ndio huyu. Namba yangu nimewapatia, nitakuja kwa ground mchana. Tukae kwa baraza. Tuweze kuzungumza, si ndio? Namba yangu ya simu ndio hiyo. Ile kitu nawaambia ni hii. Naomba kwa heshima mnisikize. Nyinyi ndugu zangu, na kwa sasa kwa sababu kuna huyu madam na kuna huyu ndugu. Kwa sababu huyu Bishop tunajuana naye ni wa mtaa.
Bishop ni wetu na
na mko na contact yake, tutapanga tukuwe na forum. Mimi mwenyewe nitakuja kwa ground, tukae chini, munieleze zile shida na mimi niweze kuwa enlighten, kwa sababu vile mko hivi wengi hawajui haki yao, mtu hajui rights zake, tuweze kuelimisha.
Naomba nyote muangalie hii clip ya huyo mtoto anaitwa Chantel Nekesa alivyoibiwa. Huyo mtoto hapo mpaka leo hajapatikana. Tarehe 18 mwezi huu 2026 ameibiwa huyu mtoto miaka 6. Na hilo jitu mnaliona kule nyuma anakuja na mtoto, ni kama mtoto anamjua. Wamekuja kioski ya nyumbani, amemnunulia keki, anatoka naye, ametoweka naye.